TV kutokea bungeni jijini Dodoma, ambapo leo mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima alifika katika viwanja vya bunge majira ya saa 6:35 kuitikia wito uliomtaka kufika mbele ya kamati ya maadili na madaraka ya bunge ili kujibu tuhuma mbalimbali ikiwemo kusema uongo na kushusha hadhi na heshima ya bunge. Askofu Gwajima alikaa takribani saa 1:30 akisubiri kuitwa na kamati, na muda ulipofika alitakiwa kuingia kwenye ukumbi ambao kamati walikuwa wakimsubiri. Lakini taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa kamati Emmanuel Mwakasaka alisema shahidi ambaye ni mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima kuna dawa anaitumia, hivyo waendelee kumsubiri na amemwagiza dereva. Muda mchache baadaye Askofu Gwajima aliingia katika ukumbi waliokuwepo kamati na akaomba kubadilishiwa kiti kilichokuwa kimeandaliwa kwa ajili yake na kubadilishiwa kipaza sauti kilichokuwa kimeandaliwa kutumia yeye kuongelea, hali iliyokubaliwa na wajumbe wa kamati hiyo. Na baada ya muda mhudumu wa bunge alibadilisha vifaa hivyo na kamati kuanza kumhoji.
Shahidi, karibu.
Asante sana.
Karibu kwenye kiti hicho mheshimiwa.
Naomba nitumie hiki.
Hapa kuna kiti chako hapa, kuna utaratibu ambao umepangwa.
Naomba nisikitumie mwenyekiti.
Ni sawa, ni sawa.
Naomba nitumie hiki.
Kama unatumia hiko basi kisogeze hapo mbele.
Nakisogeza.
Tunaomba mtuondolee hicho, alafu usogee hapa kwenye mic hiyo.
Kama kuna nyingine naomba pia nipewe nyingine.
Hakuna neno ni jamani, ukisha kwa nini, hebu mbadilishieni mic. Waheshimiwa, naomba hebu waheshimiwa, nadhani Hassan wako tayari. Ameomba abadilishiwe kiti, amebadilishiwa kama shahidi wetu, lakini anaomba pia na maiki abadilishiwe. Ni kitu ambacho hakina shida, ila naomba uweze hiyo maiki wakishakubadilishia hapo, ili tuwe tunaweza kuonana sawa sawa, mheshimiwa shahidi.
Naam, nikifanya hivyo nitasogea kwenye mic.
Hakuna neno kabisa, una uhuru wa kufanya hivyo ili tuwe tunaweza kuwasiliana moja kwa moja.
Nashukuru mwenyekiti.
Asante sana. Waheshimiwa waandishi wa habari, karibuni sana. Ndio tunaanza hili shauri ambalo nadhani na nyinyi mmepata zile kopi, mliona pia na kwenye mitandao. Shahidi, sisi tunamwita shahidi Mheshimiwa Josephat Gwajima ameshafika, ametii wito na nyinyi mmemuona. Tunawakaribisha sana, lakini katika hatua hii, kwa sababu ndio tunaanza zoezi lenyewe, kwa kuwa mmeshachukua picha za kutosha, tunaomba sasa muweze kutupisha ili tuanze shauri rasmi. Hamkatazwi tukitoka hatua hii baadaye mkaweza kuuliza kile mtakachoona kinafaa kuulizwa, lakini katika hatua hii baada ya shahidi kufika, Mheshimiwa Gwajima, tunaomba mtupishe ili tuweze kuanza shauri lenyewe. Nawashukuru sana waandishi wa habari.